Mazingira yalikuwa sio rafiki, tulikuta miamba, tukabidi tuanze kutumia doza.
Wakati mnaomba hamkufanya site visit kabla?
Walipokuja kubadilisha ile site plan,
Site plan namna gani?
yani site plan ilipokuwa majengo yalipokuwa pamoja kubadilisha.
Mwanzo ilikuwa ya ghorofa, sasa hivi ni ya chini.
Sawa, sasa hivi ni sawa. Mara kwanza ilikuwa ni ya ghorofa, lakini location ya zile components
Wakati mnakubaliana muda mnao extend, mlikuwa hamjayaona hizo changamoto?
ndio hizo changamoto tulikuja kuziona tukiwa tuko site tayari.
Nisikilize bwana,
Ndio
nyinyi si mlizungumza swala la kuongezewa muda?
tushaomba hilo,
Wakati mnaomba kuongezewa muda hamkujua kuna changamoto?
hizo tulijua mhandisi, ndio
Mlijua. Kwa nini mlikubali kuongezewa muda huo wakati mlijua hamwezi kutimiza hiyo kazi? Lakini toka mwezi wa ngapi mmeongezewa muda?
tumeongezea muda kutoka mwezi wa 7
Mwezi wa saba mlikuwa asilimia ngapi?
asilimia almost kwa kama asilimia 15.
Mwezi wa saba walikuwa asilimia ngapi?
Mwezi wa saba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa kwenye around 10.
Wewe si umesema ile ile 30, maana yake ni
Yaani.
Hilo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba hilo niliwakilishe kwa mkurugenzi wangu ambaye ndio yupo.
yeye alikuwa ajui leo tunakuja hapa.
Alipata taarifa almost siku 5 zilizopita, akaniambia uzuri umekuwa ni mgeni kidogo.
Nasema
Alisema alipata taarifa kwamba leo kuna mkuu wa mkoa anakuja, akawa amepata uzuri kidogo, akawa amesahau bwana.
ehe, TAKUKURU njoo kamanda.
Kuna nyongeza kidogo.
Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tushakuja kufanya site meeting zaidi ya mara tatu. Mwenye kampuni hajawahi kutokea. Yeye anasema anahusiana na wizara, sisi kama client wa msimamizi wa mradi, lakini kama vile anaona kama hatuhusiki chochote, kwa sababu mkataba umefanya yeye na wizara. Ndio maana several times tunawaambia watu wa wizarani, huku mambo hayaendi vizuri. Hata ile wakati wa denda mtumekana huyu mzee kwenye mabati ya kwenye kikao, nadhani unakumbuka, tulisema kuto kuridhishwa na nini na maendeleo ya mradi huu, na tukamwambia mtu wa wizara alikuja, unapoondoka kikao kijacho, tunamtaka mwenye kampuni mwenyewe aje hapa tuje kupeana terms and condition ili mradi uweze mradi kwenda kwa haraka, kwa sababu wananchi wana riot, mradi hauendi. Tukakubaliana. Baada ya hapo hakuna kilichofanyika. Several barua nimewaandikia, injinia yangu wa site kila siku hapa anakuja. Kwa ufupi, hakuna wanachoendelea nacho. Hata mafundi walikuwa nao, mheshimiwa diwani shahidi, hawazidi sita. Hawa wote wamekuja kwa sababu wewe leo unakuja. Naomba kuwasilisha.
Kamanda, si umesikia maelezo yake? Njoo pitieni huu mradi kuanzia mkataba ulivyoanza mwanzo, kwa nini umekuja kurekebishwa katikati, gharama iliyokuwepo mwanzo, gharama ya sasa, muda waliopeana na kwa nini unachelewa. Lakini la pili, Alhamisi ya wiki ijayo namtaka mkurugenzi wako ofisini kwangu.
Na
Umenisikia? Juma ngapi?
Alhamisi.
Alhamisi ya wiki ijayo saa 2 asubuhi. Nakushukuru.